Balozi wa Umoja wa Ulaya Manfredo Fanti ametoa wito kwa wanafunzi wa Shule Kuu ya Habari na Mawasiliano kwa Umma kuzingatia maadili katika kazi zao ili kuepuka habari zisizo sahihi. Ametoa wito huo wakati alipofanya ziara katika shule hiyo na kupokelewa na mwenyeji wake ambaye ni amidi wa shule hiyo Dr. Mona Mwakalinga kwa lengo la kumkutanisha na wanafunzi pamoja na wafanyakazi ili kujadili masuala mbalimbali ikiwemo wimbi la uwepo wa habari potofu.
I'm very happy that today I'm here at the School of Journalism and Mass Communication in this beautiful place. I've come to meet the students.
Leo nina furaha kuwepo katika shule hii.
We had a conversation on disinformation, a very important subject nowadays, but also the possibility of discussing with them on different issues such as scholarship opportunities and other subjects concerning the European Union.
Nimekuja kukutana na wanafunzi kujadiliana kuhusu habari potofu, ambapo ni somo muhimu kwa sasa. Lakini pia tumeweza kujadili kuhusu uwezekano wa fursa za ufadhili wa masomo kwa wanafunzi kutoka Umoja wa Ulaya. Na ninashukuru kwa mwaliko huu, nimekutana na wanafunzi wenye vipaji.
And I'm very thankful that I've been invited here, and I found here a very nice group of brilliant students.
Kabla ya Balozi Manfredo Fanti kukutana na wanafunzi, alipata fursa ya kutembelea kwenye vyombo vya habari vinavyomilikiwa na shule hiyo ikiwemo redio na televisheni, na hapa anaeleza mikakati ya Umoja wa Ulaya kuendeleza ushirikiano na vyuo vya Tanzania.
But first of all, we have a very long relation between Tanzania and the European Union. Tanzania has been cooperating together with the European Union for 48 years.
Tumeweza kuwa na uhusiano wa muda mrefu na Tanzania kwa miaka 48 sasa, na tumekuwa tukitoa mchango kwenye sekta ya elimu, na kwa sasa tumeelekeza nguvu kwa vyuo vikuu kwa sababu kuna miradi mingi kama ya kuboresha mitaala ya elimu.
And clearly education is a very important subject. We have supported education in various sectors, but particularly we're paying today a lot of attention to Tanzanian universities, because the Erasmus program that I've just mentioned is not only about master's degrees, but it is also about cooperation between universities, about the modernization of curricula of studium. So there are many opportunities which are offered.
Kwa upande wake, amidi wa Shule Kuu ya Habari na Mawasiliano kwa Umma Dr. Mona Mwakalinga anaeleza kuhusu ujio huo.
Kwa kweli ugeni wa balozi wa Umoja wa Ulaya sisi tumepokea kwa mikono miwili, kwa sababu ukipata mgeni kama huyo nyumbani kwako amekuheshimu kwanza. Kwa hiyo yeye kufika hapa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma ni kitu kwetu ni kikubwa sana, na kikubwa zaidi alivyoweza kuongea na sisi, kuweza kuongelea masuala ambayo mnayoelewa ya disinformation na misinformation na challenges ambazo tunaweza kupambana nazo zaidi zaidi kama waandishi wa habari na watu ambao tunatoa taarifa. Kwa hiyo namna gani ya kuangalia tunatoa taarifa zilizo sahihi ukilinganisha na sasa hivi masuala ya teknolojia na masuala ya hiyo inayoitwa AI au artificial intelligence, kuweza kuchambua na kutambua kwamba hiki si sahihi na hiki ni sahihi ni challenge kubwa kwa sasa hivi. Lakini kama waandishi wa habari, kama watu tunaotafuta habari na kuchambua habari, ni muhimu sana kuweza kujua namna gani tunaweza tukatoa taarifa zilizo sahihi. Lakini pia ameongelea kwamba kuna tools ambazo zipo za kuweza kusaidia kutambua kwamba hili ni jambo ambalo si kweli au limetungwa, ili kuweza kutoa taarifa zilizo sahihi kwa walaji wetu ambao ni wananchi, ili waweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Kwa hiyo kwa hilo tumeshukuru.
Nimezungumza na wanafunzi wa shule hii kutaka kufahamu wanaochukuliaje ujio huu.
Una manufaa kwa sisi wanafunzi, hasa kwa fursa ambazo wanatangaza, kwa mfano hiyo program ya Erasmus. Lakini kinachosikitisha zaidi ni namba ya Watanzania, haswa wanafunzi wanaoomba hizo nafasi. Kwa mimi nimelichukua kama mwanafunzi ambaye ninapenda kukimbilia fursa pale ninapoziona. Nitaenda na nitashawishi wenzangu waweze kuchangamkia hizo fursa, maana zina manufaa kwa elimu zetu, kwa maisha yetu na kwa taifa zima.
Ujio wa balozi leo wa Umoja wa Ulaya umekuwa ni bahati na fahari kwetu sisi kama wana SJMC kwa sababu tumepata kujifunza vitu vingi kuhusiana na disinformation na misinformation. So balozi ametuelezea vitu vingi, lakini sio hivyo tu, ujio wake pia umekuja na fursa kuweza kupata fursa mbalimbali, kwa mfano programu ya Erasmus ambayo inatupa nafasi ya kupata scholarship katika nchi mbalimbali za Ulaya kuweza kwenda kujifunza na kufanya mambo mbalimbali. Lakini si hivyo tu, nyingine ni nafasi za kufanya internship katika ofisi za Umoja wa Ulaya ambazo zote hizo Mheshimiwa balozi mwenyewe amezielezea. So imekuwa ni faraja kwetu, lakini si faraja tu, bali ni nafasi pia sisi kupata kufanya mambo mbalimbali.
Nyamguma Mahmud, Mlimani TV, elimu kwanza.